Daktari, hakuna mgonjwa hapo, ni umalaya mtupu. We ushawahi kuona wapi bubu aweze kutamka neno moja tu kwa ufasaha, alafu mengine yote ashindwe? Ashindwe huyo.
Ko? Hapana mwalimu, mimi siko pamoja na wewe kabisa, na siwezi kumshutumu mgonjwa eti ni malaya. Malaya gani wakati kaletwa hapa akiwa mahututi kabisa, kalegea lege lege, amezilai? Haiwezekani. Huu ni ugonjwa bwana, ni ugonjwa wa kushindwa kuongea au kupata shida ya kuongea ambao kwa kitaalamu tunauita aphasia, communication disorder resulting from stroke or brain injury that affect a person's ability to produce or to understand speech. Nimefanya uchunguzi hapa, nimeelewa kwamba huu ni ugonjwa wa aina hiyo. Kwa hiyo usimshutumu mgonjwa kwa namna hiyo mwalimu. Kama umekuja na stress zako, ni heri uondoke kuliko kumuita mgonjwa malaya.
Alo, daktari, umeamua kumtetea malaya kisomi eh?
Mwalimu, mimi nakuheshimu sana na heshima ni kitu cha bure. Naomba tuheshimiane, sawa? Na muheshimu huyu mgonjwa. Imagine huyu mgonjwa angekuwa ni ndugu yako au dada yako, ungekubali kumuita malaya wewe? Unaona kabisa mtu kashikika na ana matatizo kweli, haongei, unamuita malaya?
We mganguzi, lugha ina bohari la maneno mengi mengi kadha wa kadha. Kuna majina mengi sana katika ulimwengu huu wa dunia ya wanyama, viumbe hai, visivyo hai, mizimu, Mungu. Hakuweza kutamka hata neno moja lingine zaidi ya neno la Samcheupe. Kama sio umalaya huo ni nini hasa?
Bwaju bwaju Samcheupe. Bwaju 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 bwajula bwabwajula Samcheupe. Bwaju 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 Samcheupe. Unajua na wewe ni kazi sana kukutetea ndugu yangu. Unanipa shida kukutetea mbele za watu. Kwa nini ushindwe kutamka maneno mengine? Hiyo Samcheupe ina nini? Ha? Samcheupe ina nini?
Sam cheupe bwabwajula.
Ona bwana wewe, mimi nachoka kukutetea ujue.
Sam cheupe bwaju.
Nitashindwa kukutetea saizi.
Mganguzi, we are losing our time. Hakuna mgonjwa hapo, ni umalili uliopitiliza. Mgonjwa hawezi kuwa hivyo hata siku moja, hata kwa kubabatiza. Haijawahi kutokea mgonjwa akapatia kitu kimoja tu, vingine vyote akakosa. Huyo si mgonjwa, huo ni umalili huo.
Hapana, mimi nahisi ni nguvu ya upendo tu iliyoko kati ya huyu mama na yule kijana Sam, kwa sababu si unaangaliaga hata movie za Kikorea bwana. Mtu anaweza akawa amepata shida kabisa, amekuwa mahututi, anataka kufa, lakini akimwona mtu fulani hivi ambaye anampenda kuliko kitu chochote duniani, unakuta anapata nguvu hata ya kunyanyuka na kwenda kumkumbatia. Kwa hiyo nahisi ni nguvu tu ya upendo, ndio maana huyu mama ameweza kulitamka lile jina la yule kijana, lakini si vingine. Huo umalaya umeuleta wewe ndugu yangu.
Mganguzi bwana, unajua kumtetea mgonjwa wako. Umeanza kumtetea kisomi, saizi unamtetea katika hali ya movie. Sawa, mimi nishachoka bwana, legea. Kwanza hapa mdomo wangu ushaongea sana. Nalegea lege lege. Kwa herini.
Sawa, kwa heri, mwage mgonjwa basi.
Alo, Bi Kachala, mgonjwa wa kuchemsha, bubu anayeweza kutamka neno moja tu kwa ufasaha. Idea za kimalaya hizo. Kwa heri, uugue pole. Kwa heri mama yangu kipenzi.
I'm so sorry shoga yangu, nashindwa kukutetea. Nashindwa kukutetea kabisa kwa sababu unabaruza. Unabaruza hadi mimi mwenyewe naogopa. Hilo jina la Samu, yani spelling zake unazitaja vizuri kabisa bila kukosea. Kwa nini ushindwe kuongea maneno mengine lakini Bi Kachala, mbona unaniogopesha? Au unatufanyia utani kweli? Unatuigizia? Sasa abwe Sam cheupe. Bwabwajula. Bwabwaja, bwabwajula, bwabwaja, bwabwaja. Sam cheupe. Sam cheupe. Abwe. Ko, basi bwana, naomba unisamehe maana ushaanza kulalamika hivi. Naomba unisamehe mimi kama nimekukosea, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nishaanza kuchanganyikiwa na vurugwa. Sijui kama ni efasia kweli, kwa sababu haiwezekani mtu ashindwe kuongea kweli maneno yote ulimwenguni, ila neno moja tu analiweza. Sasa huo kweli mimi bwana nimechoka. Kunakoelekea huku nitachoka mama yangu. Nitatafuta daktari mwingine nimpe hii shift kwa sababu mimi imenishinda. Askari tena, mbona kivumbi tena leo?
Karibu baba, karibu ndugu askari.
Karibu bwana afande, karibu kiti hicho hapo, karibu uketi.
Asante sana. Bila shaka wewe ndo mzee Bakari Kiboga, si ndiye?
Mke wangu, najibuje hapo?
Sasa si umwambie kwamba wewe ndiye. Unataka kujikataa? Unataka kujikataa vipi wakati wewe ndo Bakari Kiboga?
Bila shaka ni mimi. Kama kutakuwa na mwingine huyo, labda huyo atakuwa wa kuchovya.
Ni wewe kweli?
Ndiyo afande, huyu ndo Bakari Kiboga mme wangu mimi. Kama kuna mtu mwingine huko anajitangaza kwamba yeye ndo Bakari Kiboga, basi huyo wakula na chumvi. Ila mwenyewe OG ndo huyu, kipenzi changu mimi.
Sijui wametuletea misaada.
Kama kuna msaada wowote umeletwa na serikali, basi mimi ndio mhusika, ndio mtahiniwa mwenyewe, wengine watakuwa ni wakuchoronga hao. Hakuna Bakari Kiboga mwingine mjini zaidi ya mimi.
Bila shaka utakuwa ni msaada huo.
La hasha, wala si msaada ulonileta hapa. Lakini mzee wangu, kwanza nikwambie pole kwa sababu unatuhumiwa kwa kesi ya kumtishia mtu mauaji. Umemtishia mtu panga kubwa mithili ya mkonga wa tembo. Hivyo kuanzia saa hizi mzee wangu Bakari Kiboga uko chini ya ulinzi. Ha! Mayo mayo mayo.
Zumbe huyo.
Ha!
Zumbe mume wangu anataka kukupoteza.
Zumbe anataka kunipoteza. We dogo Kitundu, usinitishe mimi kwa maneno yako hayo ya kichawichawi ukahisi kwamba nitakuogopa. Mimi sikuogopi hata kidogo. Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako. Mimi sijaja tu hapa ghafla pwa eti nikaja kufanya kazi kama mkuu wa shule. Nimeaga kwetu, nimeongea na mizimu, wahenga na mababu yangu, wameniruhusu, bibi yangu kanitemea mate, nimekuja kufanya kazi hapa. Na sio kuja tu kiholela holela. Siwezi kutishwa na mtoto mdogo kama wewe. Kwa maneno yoyote yale siwezi kukuogopa hata kidogo, hata theluthi. Ticha, mimi nikuombe tu, nenda kafanye kazi zako za kiofisi zingine. Achana na mimi. And don't even come closer to me. Nitakufanya kitu kibaya hujawahi kutokea kwenye maisha yako. Mimi sitaki kufanya lile tukio kama nililolifanya mwanzo mwalimu. Na kuomba chonde chonde usinisogelee. Usinisogelee mwalimu. We kama nani bwana, eh? Wewe kama nani kwenye hii shule? Eti uanze kunitisha mimi mtu mzima, unanitisha wewe mtoto mdogo? I say, hebu tumpe methali huyu moja ambayo inaendana na hiki anachokifanya.
Kelele za chura hazinyamazishi tembo kunywa maji.
Swadakta kabisa. Wanafunzi mko vizuri. Kelele za chura haziwezi kumnyamazisha tembo kunywa maji. We mtoto mdogo huwezi kunizuia mimi kukusogelea. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Ngoja, let me show you something. Ngoja nimuonyeshe kitu huyu. Hanijui vizuri. Subiri. Mapinda, kafula ufuzi wa fungo.
Mwalimu anadondoka.
Mwalimu kadondoka.
Mwalimu jamani. Toba.